25. Mmoja wana Simba makini lazima namtaje mzee Azim Dewji. Na ndio maana tulikuwa naye Tabora, tulipambana mwanzo mwisho tukapata pointi 3. Kwa bahati mbaya ziko nje ya uwezo wake, mambo mengine tulishindwa kuwa naye Manyara kwa sababu ziko nje ya uwezo wake, alirejea Dar es Salaam. Lakini mimi naamini uwepo wake kuna kitu kikubwa sana kinaongeza kwenye Simba.
Wakati fulani Simba Mo aliporudi alivunja tunasema yale yalikuwa anasema kama ni makundi, akatengeneza kamati ya maridhiano ambayo ilikuwa na kila mdau kwenye kila eneo ambalo Simba ilikuwa inahitaji nguvu, na tukaona wazee kama hao wakiwa kwenye mstari wa mbele. Na nataka uniambie hichi kitu kina kwa kuona Simba mnakuwa pamoja wengi namna hiyo, hata wale ambao walikuwa kidogo wamekaa pembeni, unaiona ina kwa kiwango gani kwa kuibuka Simba kutimiza azima yenu ya ubingwa msimu huu?
Hii ndio inakwenda kusimamisha sawa sawa ile slogan ya Simba, nguvu moja.
Na kwa Azim Dewji anathibitisha.
Hii slogan ya nguvu moja ndio inakwenda kupelekea mafanikio ya Simba na target ya Simba kwenda kukamilika. Brother, Simba anachukua ubingwa mwaka huu akiwa anaongoza ligi kwa pointi 7.
Naomba nitunze maneno yako Kisugu. Simba anachukua
Simba inachukua ubingwa akiongoza ligi kwa pointi 7.
miaka yangu hii kadhaa sijaona timu ikichukua ubingwa pointi nyingi.
Ndio mwaka huu utauona sherehe.
Timu ziko chache wanachukua ubingwa pointi 7 pekee.
Sasa hivi kuna mtu analaluliwa pa anakwenda kufa.
Nani? Yanga ina kocha mpya Mwalgeria, anatoka Ufaransa, aitwa Hamdi, kocha mmoja.
Nasema hivi shehe. Nasema hivi shehe, sio Ufaransa tu, kaondoka juzi Saidi hapa.
Sasa kuna Hamdi hatari unaambiwa wewe.
Wewe unasema Hamdi kaondoka Saidi juzi hapa.
Yuko Belouizdad huko.
Basi kuna mtu anapigwa pa anapoteza 3. Alafu tunasema kile kijimbo. Sisi sio vilima. Sisi ni people, tutakutana. Tunapiga tena pa na kwa ngapi? Kapoteza ngapi?
Sioni.
Wewe tulia shehe, hesabu zinatoa mimi.
Hizo na nyinyi mnaanza calculator. Na nyinyi mmeanza calculator.
Nasema hivi hesabu zinatoa mimi.
Mmeanza calculator na nyinyi sasa.
Hesabu zinatoa mimi. Mimi sio kuleta, mimi nakupa hesabu.
Mzize anaongoza kwa magoli. Yanga ina magoli mengi ya kufunga. Yanga ndio nafasi ya kwanza.
Sawa?
Nyinyi hizo hesabu za ubingwa, hesabu za ubingwa, hesabu za ubingwa mnazitoa wapi?
Sawa. Mzize mimi sikatai kwa maongozi kwa magoli. Hivi sio sawa ongeza kwa magoli. Chukua na lile moja basi la Kongo liweke na humo.
Mbona leo tushamaliza? Mbona ugomvi mdogo?
Chukua moja na lile la Kongo liweke humo.
Sasa kuna kama kina Manara na Mtomo wanakukera kwa kiwango hicho.
Nasema hivi, ana ngapi?
Ana goli 9 msimu huu.
Chukua na lile la Kongo ongeza na kwa ngapi?
10.
Sasa sema na goli 10.
Yanga inaongoza kwa magoli.
Sawa.
Chukua la Chasambi weka kule.
Nasema hivi, sija kukatalia, chukua la Mzize weka.
La Chasambi lisiende kule. Mpe Chasambi ya teba lile. Nataka kuleta maneno yako hapa. Watu wana namba zidanganyi.
Njoo mwezi wa 6 tarehe 12 katika mtaa huu wa Mkuruma, maeneo haya nitafute niulize Kisugu bingwa naye.
Pointi 7.
Yes.
Isipokuwa pointi 7, isipokuwa tofauti pointi 7 nachukua nini? Maana leo ninanipa gani kibao.
Naam?
Msipochukua ubingwa kwa alama hizo za 7 juu ya mwingine, nakuja kuchukua shilingi ngapi?
Naam. Isike, mimi natembea kichwa chini miguu juu hivi na Mbagala. Njoo wewe Isike. Njoo na fimbo. Kichwa chini miguu juu. Ushaona utembeaje kichwa chini miguu juu?
Sijawahi kuona.
Sasa huo unapiga sarakasi hivi, miguu inakuwa juu, mikono inakuwa chini, afu natembea vile kizamani.
Alafu mikono mpaka Mbagala.
Mpaka Mbagala. Alafu Isike hapo na fimbo kocha.
Kama Simba ichukue ubingwa. Kama Simba ichukue ubingwa.
Cha, si mabingwa shehe.
Kwa tofauti pointi 7.
7. Kawapelekea wauza mishikaki hizi taarifa.
Kwamba Simba bingwa. Chasambi anavaa medali.
Sasa wale wao mtu ajichanganye. Si ubingwa wetu tunatembea mtaani hapo, wewe jichanganye uone.
Kwamba mtani naumia tarehe 8, tarehe 8 naumia kwenye hizo 7 au 7 hizo ziko za wapi?
Sisi sio vilima mashehe.
Mtakutana.
Sisi ni people. Tutakutana.
Hizi salamu nilizokuwa nazo leo mzisikia. Bwana, shughuli yetu umepata kumsikia shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Mikoi Kisugu. Huyu ni miongoni mwa wale wakereketwa na wafia bendera wa klabu ya Simba. Kwa ile lugha ya mtaani tunasema hawa ni wale waliokunywa maji ya bendera. Amezungumza mambo kadhaa kuhusu klabu yake anayoipenda, klabu yake ya Simba. Moja, ametoa ufafanuzi yakinifu kwenye kile kinachoendelea cha Ladack Chasambi kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakionekana kuto kuridhishwa na kile kilichotokea kule Manyara na wengine kama GB 64 kuweka wazi kwamba Chasambi anatakiwa atazamwe na achunguzwe. Lakini yeye Mikoi Kisugu anasema wazi kwamba hili ni kosa la kimpira. Lakini pia hoja ya pili amezungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Haji Sunday Manara Bugatti na Ali Shaban Kamwe. Hawa ni wakuu, huyu mmoja ni mkuu wa idara ya club Ya mkuu wa idara ya mawasiliano ya klabu ya Yanga, lakini mwingine aliyekuwa. Kwa hiyo umeweza kumsikia namna ambavyo mtazamo wake kuhusiana na utani walioamua wa kutengeneza jezi maalum kabisa iliyoandikwa Chasambi Bugatti, lakini kwa Ally Kamwe kutangaza rasmi kwamba mchezo wao unaofuata Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa katika uwanja wao nyumbani wa KMC watatembeza kibegi na maokoto watapelekewa Ladack Chasambi. Lakini mwisho umemsikia hapa ameweka wazi kabisa nadhiri kwamba msimu huu liwe jua iwe mvua, iwe masika iwe vuli, iwe kiangazi iwe nyika, klabu ya Simba atachukua ubingwa tena kwa alama 7 mbele ya mtu ambaye atakuwa wa pili. Hajamtaja mtu wa pili ni nani, lakini amezungumza hivyo, na haya ndio mazungumzo yangu mimi na yeye Mikoi Kisugu. Mimi ni Sike Philip Eli Kapitano Zoni pachafu nikupe safi, ukinipa jeusi nakupa nyeupe inong'aa kama tishu, kitema kulia na kufutia kushoto, golikipa na muweza. Hadi wakati mwingine, nazima gonzi. Chao.